Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, huwezi amini kile ambacho rais wa Kenya William Ruto amedisclose hivi leo baada ya kupatana na wachezaji wa Harambee Stars. Na hii ni baada ya Harambee Stars, timu ya Kenya kuinyuka Morocco hapo jana bao 1-0, ikawa kwamba lazima Rais Ruto aweze kufulfill his promise ambayo alikuwa amewapa hapo awali. Na mkikumbuka kabla ya huu mchuano wa CHAN kuanza, Rais Ruto aliweza kuahidi wachezaji wa Kenya iwapo wataichapa timu yoyote katika huu mchuano wa CHAN tournament angewapatia mita 1 kila mchezaji, na iwapo wakitoka draw angewapatia 500K, na kama wangefuzu ama wakifuzu kwenda quarter finali anawapatia 60 million, na wakienda semi finals anawapatia 70 million, na wakienda na kushinda finali atawapatia 600 million, na pia Sonko akaweza kuongezea kwamba atawapatia 400 zifike 1 billion. Na baada ya Ruto kuweza kupatana na wachezaji aliwa promise kwamba katika mchuano ujao ambapo Kenya itachuana na Zambia pale, na wakiipiga Zambia, ameenda mbele na kuongeza pesa pale na kusema kwamba wakichapa Zambia atawazawadi wachezaji ama kila mchezaji 2.5 million kutoka kwa 1 million hapo awali. Sasa mchezaji atakuwa na 2.5 million na kwambia ana motivate hawa wachezaji kucheza vizuri na kuweza kufight to the death. Na kama jinsi ambavyo mmekuwa mkiangalia kwamba wachezaji wa Kenya wa Harambee Stars wamekuwa wakijituma kweli kweli, kwa sababu kumekuwa na that resilience, kumekuwa na that motivation, kuna hiyo spirit ya kufight for the country, ndiposa tumekuwa tukiona kuna matokeo mazuri pale uwanjani. Na pia Rais wa Kenya kuweza kuachia hapo hivyo, alienda mbele pia na kuambia kwamba wakiqualify kwenda quarter finals atawa gift 1 million each player, na pia atawapatia 2 bedroom affordable housing unit of their own choice. Na aliweza kushare hii habari kwenye ukurasa wake wa social media ambapo alisema hivi, and I quote, "Unity has always propelled us forward. We must never allow negativity, failure or doubt to prevent us from reaching our full potential. If we believe in ourselves and refuse to let division, hate, excuse, enter the equation, Kenya can become the great nation we all dream of. The Harambee Stars are proof of what unity can achieve. They have brought the country together, and we are all witnessing the success it's bringing to the nation. We stand behind you, praying that this time we win. We will win CHAN because it's within close reach. Meet the team to congratulate them on their victory over Morocco and the historic qualification for the CHAN knockout stages. We have also agreed on rewards. A win against Zambia next Sunday will earn each player cash 2.5 million. If they triumph in the quarterfinals, each will be gifted cash 1 million and a 2-bedroom affordable housing unit in a location of their choice." Na hii ni njia nzuri sana rais wa Kenya ameamua kuwatunuku wachezaji wa Kenya kwa sababu hii inawapa motisha wakati ambapo wanacheza pale uwanjani, na ni kitu ambacho tumekuwa tukikosa pale. Unapata timu imeenda kucheza hakuna pesa, wanalala kwa airport ama ndiposa waweze kuelekea kwenye mchuano, na ni kitu ambacho kimekuwa kikifanya timu yetu ya taifa Kuwa na matokeo mabovu pale. Na wacha tuweze kuangalia some of the comments ambazo Wakenya waliweza kureact kwa hii ahadi ya rais wa Kenya. Runi Morira alisema, "I feel our president should rule Kenya the rest of his lifetime on earth, doing great for Harambee Stars." Wood Kobiero akasema, "Ruto is doing better in terms of sports than the past four presidents combined." Obanda Titus, "We are now having a serious president. Thank you so much. Two term." A spokesperson, "If you believe Ruto is two terms, gonga like." Na kuna huyu pia Nairobi anasema, "Two terms, don't be distracted. Sir, we here new international airport will be up soon." Na kuna huyu anaitwa Deluxe Moya anasema, "It's now evident that money and Arocho has been killing Kenyan football." Guys, what's your comments about his story ya rais wa Kenya kuongeza hela kwa ile ahadi ambayo alikuwa amewapatia wachezaji wa Kenya ya milioni 1 hadi 2.5, na pia kuongezea hadi wakifuzu kwenda nusu fainali pale atawapa 1 million extra, na pia kuwapatia a two bedroom housing unit ya affordable of their choice. Ranarara.